Tunashukuru Mungu. We want to thank God for today. Welcome to church, every one of us. Karibuni sana mnaoungana nasi mkiwa nyumbani na wale ambao tuko mahali hapa pia. Tunashukuru sana ya kwamba umefika kwa ibada ya leo. Na leo ni siku nzuri ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Na naamini ya kwamba we are here for a very good reason. Praise the name of Jesus. Naamini ya kwamba pia Mungu amekupatia wiki ya baraka na ndiposa tumefika hapa. On top of kusikia neno lake, pia kuna hali ya kumshukuru kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea kufanya kwetu. Leo nataka tuweze kuangalia message ambayo ni muhimu sana kwetu, and the title of my message is The Cost of Discipleship, ama gharama ya kuwa mwanafunzi. The cost of discipleship, gharama ya kuwa mwanafunzi. Now, everything on earth, kitu chote ulimwengu huu, kiwe kizuri au kiwe kibaya, it has its cost. Iko na gharama yake. Jambo lolote. Actually, every decision. Someone say that choices have consequences. Maamuzi tunayoamua iko na matokeo yake, yawe mazuri au mabaya. And actually, some of the greatest decisions that have ever been made kwetu wewe ama yeyote yule, they have had their prices to be paid. Zimekuwa na gharama yake ya kuweza kulipiwa ama kulipwa na yule ambaye anayefanya ule uamuzi wa jambo lile. Last week nakumbuka tulikuwa tunaongea kuhusu love God's way, and I said that whatever we want to do, chochote kile ambacho tunataka kulifanya, tukifanye njia ya Mungu. We do it God's way, whatever it is. And so this brings us to a question. What you do, do you do it God's way? The way you think, your everyday acts, ama actions, sorry, actions, do they reflect God? Do they reflect a person who has a relationship with their Father? Is it in Malachi? Yes. God was asking, if you people claim me to be your father, where is the honor due me? Iwapo mnasema mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? So kumaanisha baba ni lazima aheshimiwe. Haina budi. No? Ni lazima baba aheshimiwe. So Mungu wetu naye ni lazima tumuheshimu. Na tutamheshimu tukifanya vitu vile ama jinsi anavyotaka, anavyokusudia nasi. So leo, by the grace of God, I want us to look at what does it mean to be a disciple. Inamaanishaje kukuwa mwanafunzi and counting the cost, na kuhesabu gharama ya kuwa mwanafunzi. Kuna maandiko mawili ningependa tuangalie hapa, na moja iko katika kitabu cha Luke, Luke chapter 9 from verse 23. The Bible says, Luke chapter 9 and verse 23. Then he said to them all, if anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. For whoever wants to save his life will lose it. But whoever loses his life for me will save it? What good is it for a man to gain the whole world and yet lose or forfeit his very self? His very self. Yeah. Akawaambia kwamba iwapo kuna mmoja miongoni mwenu angependa kunifuata, ni lazima ajikane na atwike msalaba wake kila siku na anifuate. Kwa sababu yeyote ambaye anataka kuokoa moyo wake ataupoteza, lakini atakayepoteza moyo wake kwa ajili yangu ataupata. Bwana asifiwe sana. Then we go to Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 and verses 18 to 20. Bible inasema hivi. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the end of the age." Na Yesu akawaambia hivi, nguvu yote ama mamlaka yote ya juu mbinguni na ulimwenguni nimewapa, enendeni mkatengeneze wanafunzi ulimwenguni wote, mkiwabatiza katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, na mkiwafunza kutii chochote ambacho nimewaamurisha, na nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa ulimwengu. I like this. Teaching them to obey everything I have commanded. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine sijui kwa nini tunakuanga tunasikia kukwazika kidogo wakati tunapewa neno la Mungu jinsi lilivyo, ilhali mwenye analolileta ambaye Mungu anatumia kwa wakati ule kulileta, analeta kile ambacho ameambiwa. Did you hear that? I have teaching them to obey everything I have commanded. So it is a command that has been commanded us. Praise the name of Jesus. Tumeamrishwa. So whenever the message of God comes, please don't be offended. Take it positive. It is for you for a specific period of time. Bwana asifiwe sana. Now, the business that we have, church, and them that are listening to me this morning, one of the main businesses of the church, it is to make disciples. That's the main business of the church. Bwana asifiwe sana. Let's come together. It is the main business of the church. Just as the main business that you do, it is to make you money. Si ukiwa job na biashara unatengeneza pesa. Na hiyo pesa in return inakusaidia wewe na jamii yako and all that. So the business of the church, it is to do or to make disciples. Na ndipo Yesu anasema ya kwamba I am commanding you, I am sending you to every part of this world or of the nation, to the ends of the nations, to make disciples. Who is a disciple? Disciple ni nani? Now, kuna Greek word ya disciple. The Greek word of disciple is, I don't know if tutaspell aje, but ni M-A-T-H-E-T-E-S. M-A-T-H-E-T-E-S. Mathetes. I don't know kama hivyo ndio tutaipronounce, eh? It means a learner or a follower. All Okay? Inamaanisha, mathetes means, it's a Greek word ambayo inamaanisha ni mwanafunzi au mfuasi. Huyo ndiye disciple. Now, becoming a follower of Jesus, church, is more than what we know. Hallelujah.
Amen.
Kukuwa mfuasi ama mwanafunzi ama Mkristo, samahani, kukuwa Mkristo ni zaidi ya vile ambavyo tunajua. Let me say this. Becoming a follower of Christ, it is more than going to church. Sijui kama tuko pamoja? Becoming a follower, kukuwa mfuasi wa Yesu ni zaidi ya kubatizwa, ambayo tunasema tunabatiza watu the next one week or so. Kukuwa mfuasi wa Yesu ni zaidi ya kuokoka. It is even zaidi ya kukuwa member wa kanisa na kukuwa active member of the church. To be a follower of Christ, it is even more than the giving you do. All those things are good. But to be a follower of Jesus, you have to be a learner, mwanafunzi, and a follower, anayefuata. And the word that we can use in this is, it is a commitment in your life to follow Jesus all your life. Bwana asifiwe sana. It is a commitment, ni uamuzi. It is a major decision. And you commit to it. Come rain, come sunshine. And that is what you shall be looking at. So it is a daily lifestyle. It is something you do daily and at all times. Kumfuata Yesu sio leo venye tuko hapa. And I'm so grateful and I feel so good that all of you are listening so well and you're looking so nice and it looks the word is getting vizuri. Now, kumfuata Yesu is more than that. Praise the name of the Lord. And I'm grateful to God for that. So it is a commitment. Now, for those people ambao wameoa ama kuolewa, maybe you're in the marriage, one of the things you realize it keeps you there, it is the commitment. Actually, it is not love. Sorry, story for another day. Bwana asifiwe sana. Of course, love ni moja yake ndio juu ndio ilianza. But what keeps you together, it is commitment. I am committed to this lady. I'm committed to this man. Hata kama ananikwazaga kila siku, but I am committed. Nilisema, niliamua. And I cannot reverse that. Bwana asifiwe sana. Now imagine you are in that marriage. Now, of course, mnakosananga hapa na pale, kukwazwa hapa na pale, unasema hakufanywi, unataka hakufanywi, but you're still there. It does not mean ya kwamba haujapenda, lakini kuna vile upendo unaenda wakati mwingine chini. And then when it comes to following God, it's not only about love, because everybody will say, mimi nampenda Mungu. Enda ukahubirie watu kule nje. You meet with them, they tell me I love God. Mimi nampenda Mungu. Everybody. Hakuna mtu actually, hakuna mtu anaweza sema mimi sipendi Mungu. Unless, I don't know. Unless mtu ambaye maybe haelewi ama mtoto ambaye hajui Mungu ni nani na anafanyanga nini. But any other person will say I love God. Now, saying that I love God, does that mean they're committed? No. Sasa nikawaambia kuna watu walikuwa wanapelekana kukula machipo na makuku na huko, na wakakuwa wako pamoja sana kwa hiyo siku tu ama hiyo wiki, na sijui kama sasa bado wako pamoja. It was because of love, in the name of ninakupenda, you love me, okay. But then, if there is that love, is there a commitment? Hallelujah. The Bible says in the book ambayo tulisoma, Luke chapter 9 and verse 23. If any one of you wants to follow me, in other words, If any one of you wants to be my disciple, juu tumesema disciple is a learner or a follower. So if anyone wants to learn from me, if anyone wants to follow me, praise the name of Jesus. Then conditions ziko hapa. Is a condition. You must turn from your selfish ways. Verse nyingine nasema ya kwamba you must deny yourself and take up his cross daily and follow me. These are the ones of Jesus. Not the ones of Pastor Sammy. It is the ones of Jesus. Now, maneno haya ndiposa Yesu akuje kusema, I like and I love saying this, that mahali popote ambapo Yesu alienda, alitenda mema. Na hakuna mahali Yesu alienda akaacha watu wako na mizigo ama watu wako na stress. In fact, mahali alikuta kuna watu wako down, aliinua level ya imani yao. Alitenda mambo na hakuacha watu wakiwa the same again. He made sure that there was a transformation that happened in their life. So in this story, Yesu amekuwa anaongea na wanafunzi wake, akawafunza ukweli mingi sana kuhusu ufalme wa Mungu. Akafika mahali ambapo walimwengu ama watu wamemfuata watu wengi sana katika safari ile yake, wakakuwa wamesikia njaa na wako kama mahali jangwani hakuna chakula. And then wanafunzi wa Yesu wanakuja kumwambia Yesu, kuna watu wanahitaji kukula, wako na njaa, tutawapatia nini? Then Yesu anawaambia wapatieni chakula. Leo anasema tu kuna kijana kwa hapo kuna na anaitwaje, wako na samaki wawili na mkate 5, hizo tu ndizo ziko. Yesu akasema zije. Yesu akazibariki na akafeed watu na zile mkate. Katika harakati zile Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake akawauliza, fine, sasa nyinyi hebu niambie, katika kazi yote ninafanya, watu wanasemanga mimi ni nani? Of course Peter ako pale akawaambia, wanasemanga wewe ni the prophet, wewe ni nabii. Lakini Yesu akauliza, sawa, hayo maneno yote ni yao, lakini wewe unaniita nani? Verse 20, verse 20 of the same chapter 9. But what about you? He asked, who do you say I am? Peter answered, the Christ of God. Jesus strictly warned them not to tell this to anyone. Yesu alipenda wale watu. Wakati anakuja na wao ama amekaa pamoja na wao, anawafunza ukweli wa neno la Mungu na kile ambacho Mungu alimutuma aweze kufunza ama kueleza, ndiposa wajue kuna nyakati moja, kuna wakati moja ambao Yesu hatakuwa na wao. Yesu katika maongeo yale Yesu akawa anazungumza na wao kuhusu nyakati zake za kifo chake. And he told them many things, ya kwamba he will be rejected by the elders, the chief priests and the teachers of the law. Wengi watapurpose vile ambavyo wataweza kumuua, watamaliza maisha yake. Ameongea ukweli mwingi sana, amesimama katika ukweli wa Mungu, lakini bado hawa watu wataplot, watapanga kumaliza maisha yake. And that is how it came, Jesus' purpose. Now that this is what I will go through, and these are my disciples, I think they need to know this. Na ndio akakuja katika ule mstari wa 23 akawaambia, then he said to them this, if anyone would come after me. Now hii maneno yote si nimewaambia, mnajua hali ambayo nitapitia, changamoto nitakazopitia. Iwapo kuna mmoja angependa kunifuata, then he must deny himself and take up his cross daily and follow me. That is verse 23, which I want us to dwell on today. Now, verse Amplified Version, Bible Amplified Version, inasema hivi. And he said to them, to all, if any person wills to come after me, in other words, to follow me, let him deny himself. Now, to deny yourself, it is to disown himself. To disown. Yani, unajikataa, unajikataa ile hali ya ubinafsi. You know, kuna ile hali tunakuwa tumejipenda sana that wakati mwingine you don't even want to suffer any loss. You don't want to suffer any shame.
You don't want to suffer any frustration. So he says, disown yourself or forget. Lose sight of himself. Lose sight of your own interests. Refuse and give up himself. Hallelujah. Now, this is what we call the commitment of a disciple. Remember nilisema ya kwamba when we speak about following Christ, tukisema kuhusu kumfuata Yesu, ni zaidi ya yale mambo nilisema pale. Na nikasema it is a commitment in your life. Ni uamuzi. Na hii hakuna mtu anaweza kukuamulia, not even your bishop or an apostle or a pastor or a teacher or a prophet. Hakuna atakayeweza kuamulia hii. As a matter of fact, even Jesus himself hatafanyia wewe hii uamuzi. He wants you to make that decision, that commitment. So, number one commitment of a disciple is you must deny yourself. Mwanafunzi ama mfuasi wa Yesu ni lazima ajikane. Praise the name of Jesus. This means the self is taken away. Now, mimi ndiye huyu hapa, ninajipenda sana, lakini hali yangu ya kujipenda iliyo ndani yangu hautaiona, inaondolewa. And actually you replace the self with Christ himself. In other words, he becomes your lead. Anakuwa ni yeye anayekuongoza. Denying, it is not in the way many of us think. Kujinyima, na Mungu atusaidie, na naomba ya kwamba as this word is coming to us, we will get and understand and apply it in our lives. Tutaishika na tutaamua kujipeana na kujikana, maisha yetu kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. This week, our brothers and sisters in the Roman Catholic Church, maybe labda kuna watu ambao wametoka kwa hizo roots hapa. They began a 40 days of journey of prayer and fasting. And in this season, hizi siku 40 zilikuwa zinaanza I think on Wednesday. Ilikuwa inaita Ash Wednesday. In fact, hiyo siku nilienda Facebook, nikawa kwa status za, stories, zile stories zinakuanga pale ukifungua Facebook. I saw one of my friends on Facebook amekaa something iko hapo kwa uso, kwa utosi. Hii ni uso ama ni utosi? Utosi. Yeah. Eh? Uso ni hii. Kwa utosi ni kipara. Sawa, achana na hiyo. So nikamwona ameweka kitu hapa na ako very serious, eh? So mimi the first thing that hit me, kauliza what? Alianguka ama it was accident? Honestly, I thought that. Aya, na nika okay, because okay, he's just a friend on Facebook, we don't talk, ni vile tu kumuona na, but I know him. Kashindwa what must have happened. Na hajatuambia, ameweka tu hiyo kitu na ako anakaa ni kama amehuzunika sana. So mimi nikasema okay, fine. So in course of the day tena nikarudi kwa the same Facebook, nikaona mwingine. Nikaona ako na hiyo kitu bado. Nikashindwa what is happening. Jioni nikaenda nyumbani nikiona news, nikaona wakisema mambo ya Ash Wednesday na vile ambavyo wanawekanga msalaba hapa ya kuashiria hiyo maombi ikianza. Nikakumbuka, kumbe ndio hiyo ilikuwa inafanyika kwa marafiki zangu kwa Facebook, nilikuwa nafikiria ni accidents ilifanyika. Kumbe ndio hiyo maombi ilikuwa inaanza hiyo ya 40 days of prayers for these friends of ours. Now, in this season, many of them deny themselves and they give up so many things at that time. Wanapeananga sana. Maybe you've been there. They give food, nini, it's like our Muslim brothers. They give so much. And it's a good thing, by the way. It's a good thing. But most of them, or majority of them, may think hiyo ndio kujideny, kujinyima. And because now, Badala ya nikule ile chakula ningekula leo nitaipatiana. It is a good thing to do, but that is not exactly yenye Yesu alikuwa anamaanisha by denying yourself. There's somebody anaitwa Pastor Sean Thomas. I've read somewhere he said this. Denying self, it means to deny the big I. I, mimi. I am. I do. I have. I will. You know? Huh? I. So could you deny, denying yourself, it means to deny the big I, which controls your own life. Now let me tell you, majority of us, we are controlled by I. Ni mimi. I, uamuzi wangu ni wangu. Yeah? I talked to somebody ambaye alikuwa ameambia mimi ule uamuzi nimeamua, pastor, hakuna mtu anaweza nibadilisha. Na nimejaribu, nimejaribu, na najaribu kuona kuleta mahali njia iko. Mimi ule uamuzi nimefanya, hakuna mtu anaweza nibadilisha. That is the big I. Self. Self. Now, many times there is what God wants done. Mara mingi kuna kile Mungu anataka kifanywe. Na ndio tulikuwa tunaongelea pale, doing things God's way. Mara mingi Mungu anataka ifanywe hivyo, but then the big I, he wants to do it his way. Anataka kuifanya jinsi anavyotaka. Kwani mimi ni nani huku? You do it the way I want. Mimi ndiye manager, mimi ndiye MD, mimi ndiye mwenye hapa, mimi ndiye mchungaji hapa, mimi ndiye mzee huku. Na mtaniambia nini? Ha? Mimi ndiye kusema hapa. What will you tell me? That's the big I. Mimi. And actually, that big I, it is the root cause of sin. Ile ubinafsi sasa. It is the root cause of sin. Now, denying self, it also means that you're living for Jesus. It is Him in control of your life. Bwana asifiwe sana. It is Him in control of your life. It is Jesus seated on the throne. Praise the name of Jesus. Saidie na hii kiti, John. Help me that. It is Jesus seated on the throne. Now, denying yourself, thank you. Denying yourself, it means simply this: that you here, there is a seat to be sat on. Kuna kiti ya kukaliwa. Lakini sasa wewe una prefer, wacha nipitie wherever I will go through. Yeah? Wacha nichoke, but let Jesus be the one seated. Me, I can stand. Praise the name of Jesus. Unfortunately, many of us are, Yesu wewe kaa kando, mimi nikae. Wewe unaweza jishughulikia. This is self. Ubinafsi, mimi ni mimi, wacha nitulie, nitosheke. Sihitaji kuumia, why? Mbona niumie? You know. But when we speak about giving Jesus nafasi akalie kiti and you stand. He is on the throne of your life. Praise the name of Jesus. He is on the throne of your life. So you're living for him. It means you put off self. Unaiweka kando completely and you put on Christ. Ni kama kuvaa, kukuwa umevaa nguo chafu. Now you realize I cannot continue on with this. Hii nguo ni chafu, nimetembea siku mzima, I'm sweating. Nobody goes in the house in the evening and they purpose vile ambavyo alienda asubuhi ni kutoa tu nguo na kulala ama kulala na zile alikuwa nazo.
They just remove ile ambayo ako nayo, anaweka kando na anavaa ingine iko fresh. Praise the name of Jesus. So the self, it is not very nice. Ukitoa self and put on Christ, praise the name of Jesus, it becomes sweet. Life becomes sweet. Allow him to take full control of your life. Allow Jesus to take full control of your life. Bwana Yesu asifiwe sana. In other words, you release your life to him completely. Achilia maisha yako kwake kabisa. Lakini sio kwamba Yesu anakusukuma, anaendesha maisha yako na wewe ndio unaiendesha. Sijui kama umewahi beba mtu ambaye maybe umekuwa hapo wewe umebebwa na mtu kwa gari, maybe gari ndogo ama hata kama ni matatu, na unakuwa na uoga wa barabara. Unajua kuna watu wanaendeshaga gari na mwenye na dereva. Ha? Dereva yeye anaendesha gari hivi, anaendesha hivi, mahali ambapo anahitaji ku apply brake ana apply, lakini mwenye ako na yeye unakuta hata ni ana apply kwa nguvu. Oh, an imaginary brakes, eh? Anazikanyanga. Sometimes anaambia dereva hapana, kanyanga brake, enda hivi. Ah, ona huyo huyo. So until driver is like, I'm in control. Mimi ndio naendesha hili gari. Mimi ndio nimeshika usukani. So you just sit and relax. Nitawapeleka mahali tunaenda. So when we deny ourselves, tunaweka ubinafsi wetu wote kando, we give our life to Christ Jesus and we allow him to lead us. Praise the name of Jesus. So, Yesu anapoambia you deny yourself, you forget, lose sight of yourself completely and allow him. The Bible says in Jeremiah 29 verse 11, we know this, God has a good plan for us. He has a good plan for you. Ako na mpango mzuri kwako. Give up to self and give in to him. Deny, kujikana, kukatana na ile hali ya utu wa ubinafsi. You give him the whole of your life. Now, when we speak about denying ourselves again, ile hali ya kujinyima, it also means you are not in charge of everything in your life. Praise the name of Jesus. You're not in charge of everything in your life. Jesus is. When you purpose to deny yourself, kujinyima, Yesu ni yeye atakuwa anaongoza maisha yako, sio wewe. I know you have heard it say this, that you are the master of your own life. Si tumesikia hiyo. You are the master of your life. Well, it is true if you are not a disciple of Christ. But if you are a disciple of Christ, a disciple is a follower, a learner. Follower, kwani kufuata ni nini? Kufuata, look at me. Kufuata sio hivi. Kufuata ni hivi. So, unapofuata, ako mbele, wewe ufuate. Alright? Yesu ako mbele, wewe ufuate. So he knows exactly where you're going. Lakini sio ukaa hivi and then unaangalia tu pale mbele ati sasa unafuata. You cannot fuata ukirudi nyuma, unafuata ukisonga mbele, anayekuelekeza akiwa mbele yako. Praise the name of Jesus. You must give it all to Jesus. So that is condition or commitment number one. Must deny himself. Sometimes, church, tunajipenda sana that we will not even want to lose anything. Hatungependa kupoteza kitu chochote. Yeah? Hatutaki kupoteza hata hadhi yetu. We want to be so professional. If being professional is good, by the way, sana. Lakini there needs to come at that time that you can always give nafasi. Na ndio sababu nikasema pale nyuma, denying means you're living for Jesus and maybe For other people. You can deny yourself some privileges, one, for the sake of Christ Jesus, and two, for others also. Mungu asifiwe sana. And Jesus continues to say this in verse 23. I mean 24. No, the same is 23, sorry. If you want to be my follower, number one, you must deny yourself. And number two, take up your cross daily and follow me. So number two commitment of a disciple, it is take up your cross. Pia tumesikia watu wengine wamesema carry your own cross, jibebe mzigo wako mwenyewe. Mimi siwezi kubebea mizigo, siwezi kubebea msalaba wako, beba msalaba wako mwenyewe. Now, the cross, msalaba, then nyakati zile, it was an instrument of death penalty. Ilikuwa ni chombo cha kuweka, cha kuua, ya kwamba ungepatikana kuna makosa ilihitaji ghadhabu ya kifo, watu walikuwa na msalaba inatafutwa, anafungiliwa. Tunajua vile Yesu alifanywa, anafungiliwa na mikono zote na anawekwa pale, anadungwa vitu and they die. That was the consequence. Ndio sababu unakuta mtu akisema carry your own cross, ya kwamba hata ukienda mahali utaenda ukikufa ni peke yako ama shauri yako, mimi siko. So people want to distance themselves with that. Now Jesus, he had just taught his disciples of impending death through the rejection. Nilikuwa nimewasomea hapo ya kwamba Yesu amewaambia wanafunzi wake, mimi nitapitia mazito, nitakanwa, watanikana. They will say hata huyu hatumjui. At some point you remember even one of his disciples alisema, is it Peter? Yes, one of his disciples, Peter, alisema, akaambia huyu wewe ninaona ni kama wewe mlikuanga na yeye. Akasema, ah, wewe. Huyo mimi hata simjui. Huyo simjui, hatujai kutana mahali. He denied Jesus. He rejected. He was like, mimi huyo simjui. And so he told them, akamwambia, if any one of you will be willing to follow me, must take up your cross. This is what Jesus meant. He meant when tunapoongea kuhusu kubeba msalaba wako, to cleave steadfastly to me, kushikilia kwake Yesu kabisa, to conform wholly, completely to my example in living, and if need be, in dying also. Wakati Yesu alisema ya kwamba mubebe mzigo ama msalaba wangu, atakayetaka kutaka kunifuata, he must be willing to go through what Jesus went through. He must be ready maybe sometimes to go through physical challenges or hardships for the sake of Christ. Now, hii mambo ambayo ni physical, tukisema kubeba msalaba wake ni yepi? Moja wake ni ya kwamba sometimes hata huu mwili wetu unaweza ukaadhibiwa ama ukapitia mambo mazito because of Christ. Maybe even death. Maybe even death. That this is for, if it is about Jesus, msalaba wake ambao anabebwa katika kwenda kufa, I will go with him. I will carry it. I will be with him regardless of the pain. Nitavumilia hiyo. That is why we are talking about counting the cost. Now, tunapofuata Kristo sisi kama Wakristo, ni vizuri kuelewa sio kuokoka tu na kukaa pale, just be comfort, ili inaitwa comfort zone. Hapana, there is an aspect of denying ourselves, there is an aspect of taking up Our cross and follow Jesus. Now, wale ambao tumekuwa tunafuatilia news, we are all aware that there's a year in Kenya, about 147 students waliuawa na hao wanamgambo kwa sababu ya kuconfess Yesu. Sijui kama mnaweza kumbuka. I don't know if you can remember. There's a time huko Northeastern walienda mahali, I don't know if it was a school or where. They were like, kama if they ask faith yako, ukiconfess Jesus, anakushoot. If you confess ile imani ingine, hawana shida na wewe. And they killed so many students. Na wote wale watoto walikuwa pale, do you believe in Jesus? Yes. Ukisema tu yes, wanamalizia wewe. Actually, of course, whatever they did was, hiyo it was illegal. But that is one of the things ambayo Yesu alikuwa anasema, you must be willing to die for me. Now, if somebody came here, utabebea Yesu msalaba wake. Utabeba. Mtu akuulize, wewe, do you believe in Jesus Christ? Yes or no? Ask yourself that question. Now, on a very serious note, on a very, very serious note, do you believe in Jesus? Na hiyo bunduki iko loaded na ako serious mwenye anakufanya hivyo. Do you believe in Jesus? Seme no, na kuacha. Naenda kwa next. Do you believe in Jesus? Useme yes, amalizane na wewe. Wewe mwenye mko huko next. Do you believe in Jesus? Yes, anamaliza na wewe. Wewe ukiwa watano, ukikumbuka watoto wako, ukikumbuka mke wako, biashara yako, pesa yako, mwenye ako na deni yako. Ha? Ha? Ukikumbuka vitu hujafanya unahitaji kufanya. Do you believe in Jesus? No. Na unasonga. Praise the name of Jesus. Sometimes we need to lose even our opportunities, but stand firm for Jesus. How many have corrupted? Wangapi wametoa hongo? Yet believers. Now, kutoa hongo ndio upate nafasi na unajua ni Mkristo na ni muumini, it is the same as bunduki iko hapa. Do you believe in Jesus? No. Unaponywa, unaponyeka, unaponyoka. We must be ready sometimes even to lose for the sake of Christ. Let me tell you, kuokoka ni nzuri na kumjua Yesu ni nzuri. Lakini it's not just another sika kitu, it's not a simple thing, by the way. It is not a simple decision. It's a costly decision and a good decision. One of the encouragements I want to encourage you is, it is not you who does it. Sio wewe utajisaidia. Mungu atasababisha Roho wake Mtakatifu akusaidie kusimama katika wokovu. So it is a price. There's a cost in it of being a disciple. Bwana asifiwe sana. I don't want to continue so much. We will continue there because that scripture, about four lines, we need to really look into them. Maybe next time we continue from there. But for you to be a true disciple of Christ, there are things you've got to count. Kuna vitu utapoteza. Be ready even to lose your reputation. Kwa sababu ulisimama na ukweli, utasengenywa, utarushiwa maneno, utakosa kueleweka. It is okay. Beba msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes even your friends utapoteza. Ulikuwa na line ya warafiki kama 10, lakini kwa sababu ya msimamo uliosimama nao kwa jambo fulani, ukapoteza watatu, ukabaki na wawili. Let me tell you, hata hao watu wawili, hao wawili wamebaki, it is a matter of time, wataenda hata wao, utabaki peke yao. Ukibaki peke yao, utawarudia uwaambie poleni, sasa nimeona ukweli. Wewe hiyo swali ulikuwa na ukweli, Sasa unaogopa unarudi kwa wao. You be ready to lose it. Actually, mwenye anataka kupata ufalme lazima akuwe tayari kupotea. Si Mungu atupe neema ya kwamba tutaachana na the self, the big I. Because of what you want so much, unakutanga kwamba ukifanya dhambi, ukifanya vituko, because of the eyes, the big man, the big eye. Bwana Yesu asifiwe sana. So you're going to be a follower of Christ. I know you are. But I said in the beginning, it is not just kuokoka, sio kutoa tu sadaka, sio kusema tu na mdomo mimi namjua Yesu, sio kusema tu nampenda. There is a commitment into it. When someone you are committed to, kuna vitu akikwambia, regardless of what or where you are going or wherever, you will sacrifice because of them. Bwana asifiwe sana. You will sacrifice because of them. Utasema siendi hapo. Ama kama utaenda, you will utagawanya. Utagawanya. Kama ni masaa, utagawanya. Because this is important and you're also important. Let me do this and then I'll come do this. Praise the name of Jesus. How are we denying? How are we committed to the things of God? A follower is who is committed. Amejitolea kabisa. Si Mungu atupe neema tujitolee kwake. Si Mungu aachilie neema kwako ujitolee kwa kazi yake. Utengeneze, uimarishe uhusiano wako na yeye kabisa. And by that you be a true follower. You be a true disciple. Now kama wewe ni learner and you really are pleasing to your teacher, sometimes wanafunzi wenye wako na discipline nzuri kwa walimu wao, they find it so easy to learn from their teachers. The teachers find it so easy hata kufanya some extra work kwa hawa watoto. They want them to be better. Lakini angalia wale watoto ambao they don't care na ni wanafunzi lakini they don't care. Sometimes hata mwalimu anaweza kuwa anafunza na anaona mmoja analala kule, eh? Anasikia sana. Anaona mwanafunzi mmoja amelala, anasema endelea. Lakini mwanafunzi mmoja ako disciplined, anafuata maagizo ya mwalimu vizuri. Wakati ambapo atalala, mwalimu will be concerned. Hata atafanya vyovyote vile, hata mwaibisha, amsha huyo, atakuwa tu anafunza, anafunza na anaenda karibu na mtoto anafanya nini? Anataka pia kidogo aamuke. Ama baada ya ibada, I mean baada ya somo, aende kwa mwanafunzi aulize, what is wrong? Kuna anything wrong with you? Because the child is disciplined. Let's purpose to commit ourselves to God and be disciplined to Him. Let's follow Him bila masababu mingi. Bwana asifiwe sana. Hesabu ama gharama iko ya kumfuata Yesu, lakini gharama ambayo neema ya Mungu imeachiliwa. Praise the name of the Lord. I want you to go down, I mean to close your eyes and just close your eyes. Just close your eyes and tell God, Mungu nisaidie kukuwa mfuasi. Hallelujah. Kukuwa mfuasi mwaminifu. Kukuwa mwanafunzi mwaminifu. In the name of Jesus. Just speak to him and tell him, help me to be a faithful and an obedient disciple. Nisaidie nijinyime mimi mwenyewe. Nisikuwe na hali ya ubinafsi mwingi ndani ya maisha yangu. Nisikuwe na hali ya kujipenda sana kiwango kwamba I have no time for others. I have no time for you also. In the name of Jesus. Mighty and everlasting Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you. I want to praise you for you are a faithful God. Thank you for loving us, O God. You're giving us some conditions for us to follow you. And you speak to us in your word, mighty God, that if anyone is willing to follow after you, they must deny themselves and take up your cross daily. It is a daily thing to deny ourselves and to take up our crosses. It is my prayer that you're going to release more grace to us, that we shall do it every day in the mighty name of Jesus. Tusaidie kila siku ya kwamba tutakuwa waaminifu katika kufuata wewe, katika kukufuata wewe kama mwalimu wetu, in Jesus' name.
We ask of your Holy Spirit upon us. I ask of your Holy Spirit upon your people, O God, that they will walk in obedience to you in the mighty name of Jesus, Son of the living God. May you minister to us and help us to really be true followers and true disciples of you, our Father. We give you praise and we give you honor. In Jesus' name we pray and we give thanks.